Yes, hii ni E-News ya East Africa TV of course, na leo tuko na Farid Kubanda. Mheshimiwa, bwana vipi?
Bana fresh kabisa, mambo vipi?
Zima upo?
Bana uzima upo. Hii news ya East Africa inasemaje?
Bwana, taarifa zilizotufikia Tingani zinasema kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii ambao ulifanya kazi na Ngwea na akakufanya ukaumiza kichwa kuandika verse kwenye ngoma yenu. Lakini kumbukizi ya Ngwea Dodoma, Farid Kubanda watu hawajamuona. Tutawaambia nini kwenye E-News?
Aha. Nilikuwepo katika ratiba ya kwanza ya kumbukizi nilikuwepo, ambayo tulikuwa tuifanye mwaka jana. Ya mwaka huu nafikiri mawasiliano yalikuwa kidogo sio mazuri na sikuwepo nchini, lakini ningependa kuwepo kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao katangulia mbele ya haki, lakini bado naheshimu mchango wake katika tasnia, lakini mchango wake pia katika sanaa yangu. Umenielewa? Kuwa na msanii, ninaposema kwamba alinifutisha verse, na wakumbusha watu kwamba mimi Fid Q ni ule msanii ambaye nilikuwa nina kashfa, ukimshirikisha katika ngoma yako anageuza yake. Au sio bana? Sasa nikutana na msanii ambaye kapiga verse, japokuwa ni ngoma yake, mimi mwenyewe nikasema kabisa kwamba nilichokifanya huko atakiwa nifute verse niandike nyingine. Kwa hiyo huwa namheshimu kwa challenge hiyo alionipa, lakini pia namheshimu kwa love. Ni msanii ambaye kwa yuko love, what you see is what you get. Clean. Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi mahali pema, may his soul continue to rest well.
Mr. Two Sugu Jongwe ameandika historia kwenye mziki wa hip hop kwa kumleta Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwenye tukio lake la miaka 30 kwenye mziki. Hii imekupa picha gani kwa mtu kama yeye ambaye pia umefanya mambo mengi sana since way back kwenye huu mziki?
Well, imenifurahisha na kama kweli ambavyo concert yenyewe imeitwa The Dream Concert, ni Dream Concert kweli, lakini zaidi kama umefuatilia maongezi mule ndani, wamesisitiza juu ya swala la huu mziki ulivyoanza. Ulianza kama uhuni fulani hivi, hawa uhuni tu. Kwa hiyo kufikia mpaka level za sasa tunafanya vitu, anakuja mheshimiwa rais, mawaziri, it just don't get more hip hop than that. Ni kitu kikubwa sana and you know it's highly highly appreciated.
Lakini pia Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake amesema wasanii imbaneni imbaneni ili mradi tu tunapata mziki mzuri. Kama fulani anakosea inabidi umchane. Nikasema sasa hivi tutapata hit nyingi sana za kuchanana.
Sijajua kama alimaanisha hivyo kwa tafsiri yako, lakini alichomaanisha nafikiri watu wakosoane kwamba bana, wewe unachofanya hiki sio sawa, hiki sawa. Umenielewa vizuri? Msingi zaidi ni kwamba kasisitiza tubaki katika mambo ya mila, desturi, silka, tamaduni zetu na vitu kama hivyo. Yaani ya kwamba tuwe mabalozi wazuri wa jamii. Yaani tusifanye vitu vya kupotosha jamii. Tuwe sehemu ya kuamsha jamii, kuelimisha na kuburudisha.
Kitu cha mwisho cha kumalizia, baada ya shughuli nyingi zilizotokea zile sijui na nini na nini kwenye shirikisho, msemaji mpaka sasa imekaa kimya, haijajulikana watu waanze kuchukua fomu au utaratibu upi unafuata ukiwa kama kiongozi kwenye ile sekta.
Kwa bahati mbaya ni kwamba tangu msemaji yule mwingine aamue kujiuzuru, hatujapata bado muda wa kukaa chini na kuamua kama tunahitaji msemaji mwingine tena. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ambayo hatujui kama bado ipo au tayari tushaifuta kwa sababu haikuwepo before.